Kwa mkishirikiana na vyama mbalimbali, hasa tukiangalia mwaka 2015 mlishirikiana na vyama vingine katika harakati za kuhakikisha mnashinda katika uchaguzi, lakini sasa mnaelekea kwenye uchaguzi na vile vile kesho mnafanya mkutano mkuu kwa ajili ya kuteua sasa ama kuchagua wagombea wa urais kwa upande wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla unazungumziaje uchaguzi huu kuelekea 2020, kuelekea Oktoba 2020?
Ni kweli kwamba kesho tuna mkutano mkuu wa chama, na huo mkutano mkuu utatanguliwa kwanza na kikao kifupi cha maalum cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimsingi ndicho kinachoandaa mkutano mkuu. Maandalizi yamekushafanyika, lakini kuna mambo ambayo lazima yatimizwe kisheria. Kwa hiyo saa 2 kamili tutakuwa na mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa takriban saa moja kuzingatia mambo fulani fulani ambayo yatatuweka vizuri kisheria kabla ya huo mkutano mkuu katika ukumbi wa Diamond Jubilee Upanga kule Dar es Salaam. Sasa ni namna gani tumejiandaa? Hili ni jambo pana sana. Tumejiandaa kwa maana ya kwamba tuna wagombea mpaka sasa hivi kwenye nafasi ya mgombea urais tunao wagombea watatu. Kwa upande wa rais kwa maana ya Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Tanzania tunao watu watatu. Upande wa Zanzibar tunaye mtu mmoja, na kwenye ubunge kwa ujumla tuna watu ambao wameomba kugombea hiyo nafasi zaidi ya watu 230. Sasa hao wanawezekana kuna jimbo lina watu watano, kuna jimbo lina watu wawili, kuna jimbo lina mtu mmoja, lakini tuna majimbo zaidi ya 132 ambayo tayari wameshatia nia kuyagombea hayo majimbo. Sasa maandalizi mengine kama matayarisho ya ilani, matayarisho ya rasilimali zitakazotumika ni jambo pana sana ambalo na leo tunaendelea nalo. Na unajua haya mambo ni mchakato, sio swala la kama kufumba na kufumbua, hapana. Ni jambo la linalofanyiwa kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna maandalizi mazuri. Sasa umeuliza swala la historia yetu ya kushirikiana na vyama vingine. Sisi hilo ni swala la kikatiba, lipo kwenye katiba yetu kwamba tutashirikiana na vyama vingine ambavyo vina malengo yanayofanana na sisi. Tutashirikiana na vyama vingine au watu wengine au taasisi zingine ambazo zina makusudi na dhamira zinazofanana na sisi kwa ajili ya kuleta ubaadaye mzuri zaidi wa nchi yetu, pawe mahali pazuri pa kuishi na salama zaidi pa kuishi. Sasa hayo, na tuna itikadi yetu ya utu. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya jitihada zozote za kutaka nchi hii tawaliwe kwa kuzingatia utu, huyo mtu sisi tuko tayari kushirikiana naye. Sasa swala ni kwa nini na sisi tunajiandaa wakati tuna hilo hitaji la ushirikiano na tunajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni kwa sababu kila chama cha siasa kinapashwa kijitayarishe kikamilifu kwenda kwenye huo uchaguzi. Sasa mkiingia mezani, mkifika mezani baada ya kukamilisha uteuzi na nini, kunawezekana kukawepo na mazungumzo ambayo yatazingatia mambo mbalimbali, nani anakubalika wapi, na si swala la kubalika tu, hiyo itikadi yetu ya utu na mambo mengine anaizingatiaje? Sasa kama yuko mmoja au wawili ambao hayo yatatufikisha mahali tukajiridhisha kwamba ipo hivyo, sisi tuko tayari, tuko tayari sana.
Lakini mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu vyama vya upinzani baada ya kuungana ilionekana kama kulikuwa na nguvu fulani hivi. Lakini inakuwaje sasa kama ikitokea hakuna chama ambacho kitahitaji ushirikiano na NCCR Mageuzi, mtaweza kusimama wenyewe kwenye uchaguzi?
Ya kwanza, sio ni kitu kipi ambacho kinafanyika.
Kwa sababu siku zote tumekuwa tukijiandaa kwa ajili ya uchaguzi kana kwamba hakuna chama kingine ambacho kinakwenda kushirikiana na sisi, kwa sababu suala la uwepo wa chama cha siasa maana yake kinakuwa kila mmoja ambaye ni chama cha siasa ni mpinzani kwetu. Sisi tunapingana na Chadema kwenye mambo fulani fulani, ndio maana sisi ni chama cha siasa. Tunapingana na CCM kwenye mambo fulani fulani, ndio maana sisi ni chama kingine cha siasa na kadhalika na kadhalika. Sasa tukishajiandaa, kuna mambo ambayo tutasema haya mambo yana maslahi ya kitaifa. Sasa tunazungumza kama wakati ule tulikuwa tumeandaa mgombea urais anaitwa Dr. Kahangwa, sio? Chadema walikuwa wameandaa mgombea anaitwa Dr. Wilbrod Slaa. UCF wakati huo walikuwa wamemwandaa mtu anaitwa Profesa Ibrahim Lipumba. CCM wakaja na John Pombe Magufuli Doctor. Watu wa ACT Wazalendo wakaja na Mama Mwigira ambaye naye alikimbilia CCM. Sasa tulivyokwenda kwenye mchakato ndio tukaja tukafika hao wote wakawa sio wagombea isipokuwa Mgira ambao waliamua kwenda kivyao vyao. Sasa na Mheshimiwa Magufuli ambaye alikuwa ni mgombea wa CCM, na unavyojua utamaduni ulivyo mahali popote duniani, vyama vya upinzani vinataka kumuondoa yule ambaye yuko madarakani. Kwa hiyo tulikuwa na agenda wakati huo, agenda ya katiba mpya. Na hiyo agenda ya katiba mpya ilianzia kwenye ile bunge maalum la katiba. Kwa hiyo tukajikuta kwamba ile hoja ya katiba mpya, umoja wa katiba ya wananchi Tanzania ikawa imetuunganisha. Tukaenda Chadema, NCCR Mageuzi, CUF na NLD. Sasa tumeenda tumemaliza uchaguzi. Baada ya uchaguzi kila mtu anakwenda sasa kukijenga chama chake, kusimamia yale ambayo aliyaahidi, ili ikifika uchaguzi unaokuja mnajiandaa tena kana kwamba hakuna chama ambacho ni mwenzenu. Na hayo ndio yanayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi sioni kitu chochote ambacho ni cha ajabu. Na ikitokea sasa kwamba hakuna chama ambacho tumeona na tumekubaliana kwamba tutashirikiana, sisi tunakwenda kama chama na zitakuwepo sababu ambazo zitatufikisha hapo na tutazieleza. Tusubiri huo wakati ufike.
Lakini wewe ulikuwa mbunge wakati upo katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ukasema wakati unaondoka ukasema kwamba kama utagombea pengine ni chama kingine. Tunahitaji kufahamu sasa harakati zako za kutetea jimbo zimefikia wapi?
Nilishatangaza na nilitangaza siku hiyo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka huu kwamba mimi nikimaliza muda wangu wa ubunge nitakwenda NCCR Mageuzi. Na nilisema hivyo kwa sababu ni hitaji la kisheria kwamba ili uendelee kuwa bungeni umalize mkataba wako na wananchi waliokuchagua. Na ikumbukwe, kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba wewe ukiwa mbunge wa NCCR Mageuzi, ukiwa mbunge kwa tiketi ya NCCR Mageuzi, wewe ni mbunge wa NCCR Mageuzi tu. Hapana, sijui kama kuna chama kimoja ambacho kinaweza kikashinda kwa sababu ya wanachama wake. Kuna watu ambao hawana vyama kwenye nchi hii na wapo, unaweza hata kuwaeleza. Kimsingi kwa sheria za nchi hii, watu wote ambao ni watumishi wa umma waandamizi hawapashi kuwa kwenye chama cha siasa, na kama wapo kwenye chama cha siasa ni makosa. Sasa hao watu wako viongozi wa dini ambao wako juu ya hiki chama kimoja kimoja, wanaangalia maslahi mapana zaidi na wanapiga kura. Wako watu wa majeshi hawako kwenye chama chochote cha siasa na wanapiga kura. Hawa watu wanakuchagua, na wakikuchagua maana yake pamoja na wanachama wako wanakupa mkataba wa miaka 5. Na kwa sheria ya nchi yetu ni lazima uwe umedhaminiwa na chama cha siasa. Huwezi kucross floor alafu ukabaki Kwenye chama chako. Kwa hiyo mimi kwa sababu ambazo niliona kwamba siwezi kuendelea tena kuwa Chadema, nikasema, nikatia nia, na ni utamaduni ambao nilifikiri ni utamaduni mzuri na wako wengine waliuiga, kwamba mtu useme mapema kwamba una malengo gani katika uchaguzi unaokuja, ili na chama chako hicho unachokiacha kiwe na fursa ya kujiandaa, kisiwe kwamba wewe ulikivizia alafu ukakiacha kwenye mataa. Kwa hiyo nikatoa kauli hiyo, na nilivyoingia NCCR Mageuzi, muda ulivyofika, nimependekezwa tena kwamba nitetee jimbo la Moshi Vijijini na nimekubali. Kwa hiyo mimi ni mtiania wa jimbo la Moshi Vijijini, na mpaka sasa hivi sijapata mtu yeyote ambaye amenipinga kwenye hiyo nafasi. Kwa maana hiyo, kikao cha kesho cha halmashauri kuu, mimi nitakuwa mmojawapo wa watia nia. Nafikiri mchakato wetu wa uteuzi utahitimishwa tarehe 15. Kwa hiyo nina imani sana kwamba nitateuliwa, lakini nimeshaanza kazi kule Moshi Vijijini kama mgombea mtarajiwa wa ubunge wa Moshi Vijijini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Na kihistoria jimbo la Moshi Vijijini, NCCR sio chama kigeni kule, maanake mwaka 95 ndicho chama ambacho kilishinda uchaguzi jimbo la Moshi Vijijini. Na halmashauri ya Moshi inaundwa na majimbo mawili, jimbo la Vunjo ambalo linawakilishwa na Mheshimiwa James Francis Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi. Tuna madiwani nafikiri 8 kutoka NCCR Mageuzi ambao kwa pamoja kwa hicho kilichokuwa kinaitwa Ukawa waliunda baraza la halmashauri ya Moshi. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana ya kushinda tena lile jimbo la Moshi Vijijini. Na nachukua fursa hii kuwaomba sana wananchi wa Moshi Vijijini, wembe ni ule ule, wanipe tena ili niweze kukamilisha mambo mengi ambayo tumeanzisha pamoja.
NCCR Mageuzi unaiona katika nafasi gani kama ikisimama yenyewe katika uchaguzi wa mwaka huu?
Mimi sina wasiwasi, japo ni ukweli kwamba tukienda pamoja kwa wengi tutakuwa na nguvu zaidi. Lakini sina wasiwasi kwa sababu itikadi yetu inatubeba sana. Itikadi yetu ni ya itikadi ya utu, itikadi ambayo inampa nafasi ya kwanza binadamu. Na hakuna mtu ambaye hakuna mpiga kura ambaye atakuwa anaunyanyapaa utu wake. Ninafikiri atakumbatia mtu yoyote ambaye anautukuza utu wake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninaamini kwamba kwa sababu ya itikadi yetu, kwa sababu ya utulivu ulioko ndani ya chama chetu, kwa sababu ya kiu ya Watanzania kuona kwamba wao ndio kwanza alafu mambo mengine yanafuata, inshallah tutafanya vizuri kuliko wakati mwingine wowote.
Tukirudi kwa mwenyekiti sasa wa NCCR Mageuzi, watu wengi wamekuwa wakizungumza ama wakitamani ama wakidhani kwamba pengine angeweza kugombea ama kutia nia ya kugombea urais, lakini tunaona imekuwa tofauti. Watu hawa ambao wamesimama, unadhani wana uwezo zaidi ya kama angesimama James Mbatia katika kugombea urais?
Za swala la kugombea lina mambo matatu. Kuna hitaji lako, kuna matamanio yako wewe mwenyewe ambaye ni mgombea, lakini kuna chama na baadaye kuna utaifa. Sasa mimi na kwa jinsi kanuni katiba yetu inavyosema, tunavyosimamia masuala ya utawala bora na utawala wa sheria, swala la kugombea ni swala ambalo kwanza linapaswa lianze na wewe mwenyewe. Sasa sijapata fursa ya kukaa na Mheshimiwa Mbatia na kumwambia ni kwa nini wewe hujagombea. Lakini sisi tunavyoamini ni kwamba swala la urais ni swala kubwa sana, ni swala pana sana, ni swala la taasisi. Kwa hiyo Tukiupata urais, maana yake hata James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki atakuwa sehemu ya huo urais, kwa sababu tunataka chama ambacho kinaongoza na kuwapa mwelekeo wa wawakilishi wake. Kwa hiyo rais wetu atafanya kama Mheshimiwa Mbatia ana qualities, ana sifa ambazo zinampa nafasi ya pekee ya kugombea urais wa nchi hii, na bahati mbaya yeye kama mtu binafsi hajaona hayo makarama au hajaamua kuyatumia hayo makarama kwenye nafasi hiyo, basi atakuwa na fursa ya kumshauri, kumwelekeza huyo mgombea wetu. Kwa hiyo hizo qualities, hizo sifa alizonazo zitatumika vizuri kwenye kuendesha nchi hii na hata kuweka ajenda yetu na maombi yetu mbele ya Watanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.